Bati kwa Kiingereza linaitwaje?
Nini?
Bati kwa Kiingereza linaitwaje?
Bati tu.
Bati tu.
Bati.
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 Hilo ni bati tu.
Bati, bati.
Bati kwa Kiingereza linaitwaje?
Si ndo bati au?
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye exclusive interview ambayo ama kwa hakika huwa tunakuletea vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na burudani, michezo na vitu vingine. Kumbuka uko nami Stanislaus Tobias wa Kivumbi, au unaweza niambia chochote kupitia mitandao yangu pia ya kijamii, naitwa Kivumbi maarufu, na mambo yakawa mazuri sana. So stay hapo hapo, tuendelee kwa kujua leo tuko na nani. Leo nipo eneo la Mbagala Kipati ambako nazungumza na Beni, au mimi nimezoea kumuita Boss Beni, lakini ana jina lake tutamjua sana Beni. Yeye ni mmoja kati ya waasisi wa kundi la WB ambao kama unaona nyuma yangu ni wasanii ambao wanaigiza, lakini pia wana kazi zao tayari ambazo zimeanza kutoka. Hii ikiwa ni lengo la Rais Magufuli, amesema kwamba vijana lazima tufanye kazi. Kwa hiyo moja kati ya kijana mwenzetu anayepambana ameanzisha kundi ambalo linawajumuisha watu wengi ili kuweza kupata ajira zao. Beni, mambo vipi?
Shwari mzee wangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Eh bwana, huu mwili kila siku naona mwili unazidi kufumuka. Hii jimu ya wapi hii jamani?
Hamna, kidogo nakula vizuri napumzika.
Okay.
Gym kidogo sana lakini ukiangalia ni mwili wangu tu.
Hivi Beni, jina lako halisi watu ambao tutakufahamu?
Jina langu kamili kabisa naitwa William Bernard Iseko. Yaani hilo ndo jina ambalo lipo kwenye kadi yangu ya kliniki na vyeti vyote.
Okay.
Lakini Beni ndo maarufu.
Okay. Beni, umeguswa vipi hasa katika kuanzisha kundi ambalo linawajumuisha watoto wa kike, wa kiume, lakini la sanaa na isiwe kitu kingine? Kwa nini imekuwa sanaa na kwa nini imekuwa wakati huu?
Okay, cha kwanza ambacho niweke sawa, hii sio kundi in such, hii ni kampuni. Kampuni hii ambayo nimeianzisha mimi mwenyewe kutokana na kama ulivyosema ni kuguswa tu na namna ambavyo vijana wenzangu wana hustle. Lakini mara nyingi vijana wana hustle hawajui wanakoenda wala wanakotoka. Yaani ni kwamba ukimuuliza wewe ni nani au unaenda wapi hajui. Lakini yeye ni msanii tu, anachokijua ndio hicho. Lakini nikichukulia pia changamoto ambazo mimi nimekutana nazo kwenye maisha haya ya kuhustle na kutafuta sisi kuwa kina nani. Nimekutana na vitu vingi. Sawa. Kwa vile vitu ambavyo mimi nimekutana navyo, obvious kwa mimi nafsi yangu huwa sipendi nilichokutana nacho mimi kigumu, basi lazima na mwenzangu akutane nacho. Kwa katika kutengeneza uwepesi wa watu wengine pia kupata nafasi, nikawaita vijana wenzangu, tukakusanyana, mwenye kuweza kushika kamera, mwenye kuweza kuandika script, anayejua kuigiza. Mimi kutokana na Mwenyezi Mungu kidogo, inshallah nashukuru kanijalia riziki, naweza nikanunua vifaa, tunaweza tukalipa kodi ya ukumbi kama huu, jengo. Umeona bana? Nikasema hebu nifanye hii kitu kwa ajili ya vijana wenzangu, lakini pia kwa ajili ya taifa, lakini pia kwa ajili yangu mimi mwenyewe pia kutimiza ndoto zangu, kwa sababu maisha yangu yote nimeyadedicate kwenye sanaa. Kila ninachokifanya ni kwa sababu ya sanaa. Nawekeza biashara zingine, nafanya kila biashara ninayoifanya, lakini mwisho wa siku faida yoyote ninayoipata ni kwa ajili ya sanaa, kwa sababu ndiyo maisha yangu.
Okay. Hadi hivi sasa tunavyozungumza na wewe tayari juhudi za makusudi kuweza kuithaminisha niwe na thamani sanaa ndo kazi ambayo inafanyika serikalini kwa sasa. Hili unaona unaweza likakupa mwanga wa wewe kuendelea kukazana kufanya kazi ya sanaa hasa kwa vijana ambao hawajulikani, kwa sababu naamini hamna hata star mmoja anayeweza kusema kwamba atakuja au una mipango nao, sijajua. Lakini kwa namna ambavyo unaendesha kwa sasa, unaona itakuja siku moja kuwatoa?
Ya, mimi naomba kwanza niseme kitu kimoja. Mtu yeyote mwenye nia thabiti hahitaji kutiwa moyo ili naye apate moyo. Sisi tunaamka na morali zetu, yani kutoka moyoni kabisa, mimi na morali ya kufanya hii sanaa. Ni kweli kwamba serikali yetu imechelewa sana kufanya hichi ambacho wanafikiria kukifanya, kwa sababu siwezi kusema wameshafanya.
Kwanza yani kama wanaanza wamechelewa sana, lakini tuzidi tu ku appreciate kwamba kama watafanikisha hayo wanayoyasema watakuwa wametusaidia kwa kiwango kikubwa, lakini pia watazidi kutupatia morali, ila pia na watu wengine ambao sisi tupo kwenye industry isituvunje moyo, kwa sababu serikali haijafanya au inafikiria kufanya, basi ngoja mimi nirudi. Mimi nipo kwenye sanaa na nitaendelea kuwepo no matter serikali itafanya nini. Mimi kama mimi nipo tayari kusimamia ndoto zangu na za vijana wenzangu.
Nachotaka kufahamu kwa nini Mtegaji Kategwa, una series ambayo iko YouTube sasa hivi inaendelea. Kwa nini ulipata maono ya Mtegaji Kategwa? Mtegaji Kategwa nini hasa?
Mtegaji Kategwa.
Ulitegwa wapi wewe mpaka ukapata wazo la kuanzisha Mtegaji Kategwa?
Kwanza sanaa is all about ubunifu.
Yeah.
Na unapotafuta kupeleka kitu chako lazima ufikirie ni kipi ambacho kitakidhi haja za watazamaji. Mtegaji Kategwa ni series fupi yenye matukio yanayoanza na kuisha ambayo inatoka kila wiki Ijumaa kwenye YouTube channel yetu ya WB Films. Wazo hili nililipata tu mwenyewe kutokana na ubunifu wangu, si kwamba nishai kukutana na matukio kama hayo, lakini ni katika hali ya kutafuta ni kitu gani naweza nikakipeleka angalau kikachangamsha genge, watu wakaenjoy.
Genge.
Kiangalia mle mle ni 50% ni comedy, 50% ni serious. Umeona bana, kuna vitu au ukitazama utajifunza kupitia ile, lakini utaburudika, utaenjoy. Na pia tu ni waahidi watu kwamba wanachokiona sasa hivi yawezekana kipo kwa udogo. Kwangu mimi, kwa fikra zangu na mtazamo wangu na maono yangu, bado mimi nakiweka katika hali ya udogo, lakini ni kikubwa kuliko wanavyofikiria.
Anapata.
Kwa maana ya kwamba hiki kitu kitakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani nimekianza taratibu kwa sababu by the way watu wengi walioko mle ukimwachilia mkali wenu, sisi wengi ni wapya kwenye industry ya filamu. Kwa hiyo nakichukua kama kukitambulisha na kuwatambulisha watu taratibu. Nitakuwa naenda naongeza baadhi ya watu maarufu, na tayari kuna watu ambao tuko nao kwenye mazungumzo, ukiachilia mkali wenu watakuja kuonekana mle ndani. Lakini huku mbele tunakoenda story itakuja kubadilika kabisa.
Kubadilika kabisa.
Yaani kuanzia kwenye maudhui yake, ila jina litabaki lile lile, Mtegaji Kategwa. Na Mtegaji Kategwa inakuenda huko, yani ni kitu ambacho watu nafikiri watakuja waseme huyu mtu kawaza nini?
Kaza nini?
Umeona bana? Lakini naomba support kubwa tu kwa sasa hivi wa subscribe YouTube channel yetu, waendelee kuifuatilia taratibu taratibu, na mostly wasiache kutoa maoni.
Okay.
Maoni yao tunayatazama na tunayafanyia kazi. Siogopi kukosolewa, sawa? Napenda changamoto kwa sababu ndo kwanza naanza, nategemea changamoto zitakazoletwa ndo zitanifanya mimi nitoke hapa nilipokwenda sehemu nyingine. Lengo ni kufika mbali zaidi kupita hawa ambao wanawataja kwa majina. Sasa ifike siku mimi nitaje jina langu lakini litajwe juu yao, ndo malengo yangu.
Yeah, okay. Okay. Wanaume wenye bodi kubwa mnapiga sana wanawake. Wanawake zenu wanapigwa sana. Hii ikoje? Wewe ni mpigaji wa wanawake?
Kwa kweli kwanza mimi siamini katika kutumia nguvu zangu kumpiga mwanamke. Lakini
Hata kikosea una uwezo.
siwezi kuapia kwamba sitakuja kumpiga. Kwa sababu sisi ni binadamu, tumejaliwa mioyo ya kupenda, kuheshimiwa, umeona bana? Kwa hiyo sijawahi kupiga mwanamke. Lakini wako watu ambao nikisikia historia zao na vitu wanavyofanyiwa, huwa hata mimi nikijiweka kwenye nafasi zao nasema ningekuwa mimi, hata mimi ningempiga. Kwa hiyo siliombei hilo litokee, lakini pia siwashauri watu kuwapiga wake zao, lakini na wanawake nao pia wajichunge, kwa sababu mtu anapewa anachokitafuta.
Okay.
Kuna msemo maarufu hapa mjini wanasema mwana kulifind, ndio hivyo.
Mwana kulijeti. Kati ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Tundu Lissu pamoja na Bernard Membe, unamkubali nani sana?
Yaani mzee, kuna kitu ambacho kiko wazi kwa kila mtu. Magufuli huwezi kumlinganisha na rais yeyote kuwahi kutokea hapa Tanzania. Yaani kabisa kutoka moyo.
Nimekuuliza watu watatu.
Yaani na hilo ndio jibu lake. Magufuli huwezi kumlinganisha na rais yeyote Au mgombea yeyote wa urais au kiumbe yeyote ambaye yupo kwenye siasa ya Tanzania hajawahi kutokea.
Unasema?
Magufuli is the best over the best.
Okay. Anyway, tukirudi sasa, una lipi la kuzungumza la mwisho kwenye Mtegaji Kategwa? Tunategemea nini hasa kwa sasa?
Ya kama
Watu tuwaone mastaa wengine wakiongezeka au mnazidi kuwa nyinyi tu?
kabisa. No, yani kama nilivyosema hapo awali, Mtegaji Kategwa ni kazi ambayo itakuwepo na itaendelea kuwepo na tutaendelea kutoa kazi zetu zingine, lakini ile ipo.
Okay.
Wasanii maarufu tofauti tofauti na wasiokuwa maarufu wataendelea kuwa pia mle, na story itakuwa inazidi kukua, yani haitabaki kama ambavyo wanaiona sasa hivi. Kikubwa tu watu waendelee kusubscribe, wasogee karibu, mambo yanayokuja ni moto zaidi ya hayo wanayoona. Yani sasa hivi kama ukitazama Mtegaji Kategwa unacheka, basi jiandae kucheka sana. Kama unalia, basi jiandae kulia sana.
Ndaye kulia sana.
Na kama unaelimika, basi jiandae kuelimika sana.
Na.
Mtegaji Kategwa ni moto baba.
Okay. Kati ya Kerry Mastory, Katibu wa Umbea, nani unamkubali zaidi?
Wote ni washikaji zangu.
Ya, kati ya Kerry Mastory na Katibu wa Umbea, nani unampenda zaidi? Yaani unamkubali zaidi kwenye ufanyaji wa kazi zake?
Okay, Kerry Mastory amefanikiwa zaidi kuliko Katibu.
Okay.
Kwa hiyo hata nikisema nichague wapi nikajifunze, obvious nitaenda kuchagua yule ambaye amefanikiwa zaidi ili nikajifunze kitu.
Amefanikiwa zaidi. Oh. Okay.
Kwa hiyo Katibu wa Umbea na appreciate, ana movement zake, lakini Kerry Mastory yuko juu yake kidogo.
Kijuu.
Kwa hiyo mwenye chake mpe kabisa.
Okay. Kati ya Tina Nyanya na Jike Shupa, nani unamkubali vizuri?
Wewe unakoenda huko rafiki yangu.
Nauliza tu, tunaenda.
Tina Nyanya kabisa.
Tina Nyanya. Jamani, naomba vijana msisikilize ninachoongelewa huku, ni kwamba bado safari za kule tunaenda.
Wapi?
Anyway, mtazamaji wa Jamvi Online TV, nilikuwa na Beni na nimezungumza naye vitu vingi sana pia. Kikubwa ni kwamba tuendelee kushirikiana. Hii ni taifa letu na tunazidi kulijenga. Wewe ni Simba au Yanga?
Simba.
Simba. Kwa nini Simba? Kwa sababu ya ubingwa mwaka huu?
No, no, sio kwa sababu ya ubingwa mwaka huu.
Sio kweli. Kwamba
Yaani nimejikuta tu ni Simba toka nikiwa mdogo. Nafikiri kilichonivutia sana kuwa Simba ni vitu vitatu. Cha kwanza ni kipindi nikiwa mdogo, Simba walikuwa wakishinda, kuna ile sauti ya Simba ilikuwa inawekwa kwenye redio inaunguruma. Simba inaunguruma. Kwa hiyo nikawa navutiwa kuta hiki kitu ni kitu gani?
Okay.
Baadaye nikaja nikasikia majina ya wachezaji. Mfano mimi kusema kweli Juma Kaseja nimemsikia sana, nilikuwa namfuatilia kutoka kwenye timu ya taifa na kuja Simba. Kwa hiyo nikajikuta navutiwa pale alipo, nikaweka kambi kwa Juma Kaseja.
Oh, unavutiwa zaidi. Okay.
Lakini pia sasa hivi tunazidi kuvutiwa na uwekezaji unaofanyika Simba. Kila mtu obviously, hamna anayependa mawazo, pressure ya nini rafiki yangu?
Simba.
Wote tunataka, unafikiri hamna, wote hamna anayependa kuwa na mwili kama huu?
Unataka kusema umenenepa sababu ya Simba?
Wewe mwenyewe unapenda kama
Shauri yako, mimi simo. Bwana, tuzidi kufuatiliana pia kwenye mitandao, usisahau kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Hii ni Jamvi Online TV, kama tunavyosema tunakufikia mpaka kiganjani kwako popote ulipo Tanzania na duniani kote. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, lakini pia mzee wa Kloblobu na Loblobu mpaka ulipo. Kwa leo niko hapa Mbagala, kama unavyoona watu wanaendelea na mazoezi. Hii ni namna ambavyo wanamuunga mkono Rais John Pombe Magufuli katika ile kwamba hapa kazi lazima tufanye kazi. Asante pia kwa Chazi, Zack Chazi nyuma ya kamera ambaye ameweza kusababisha mchongo umeenda vizuri zaidi. Lakini nizidi kuwashukuru wale wote, timu yangu yote ambayo tunahakikisha kwamba tunakuletea burudani ya kutosha kabisa. Of course, nizungumze cha mwisho. Cha mwisho. Mimi sasa namuuliza Beni swali la uzushi. Swali la uzushi liko hivi. Bati kwa Kiingereza linaitwaje?
nini?
Bati kwa Kiingereza linaitwaje?
Bati tu.
Bati tu.
Bati kwa bati.
Bati. Hilo ni bati tu.
Bati, bati.
Bati kwa Kiingereza linaitwaje?
Si ndo bati au?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.